Mimi ni retired Captain Koswe. Asubuhi ya leo nimepata habari kwamba wananchi wa kijiji cha Ntalamila wilaya ya Nkasi wamekamatwa na polisi na kuwekwa ndani kwa matatizo yaliyotokea pale kijijini kati yao na DC Jua Kali, Jualikali, DC wa Nkasi, na kwamba nikapata mshtuko mkubwa nilipopata taarifa kwamba walioko mle ndani ni pamoja na wakina mama, pamoja na wasichana, pamoja na watoto wachanga wa kunyonyesha wanaonyonya. Basi kalazimika mimi na wenzangu twende polisi kwenda kutazama mtafaruku wa jambo hili hasa nini, na kweli tumekuta hali hiyo kwamba kulikuwa vurugu. DC alikwenda kutangaza mgombea uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, na alipotangaza kukatokea maneno na rapsha hiyo, ndio wananchi hao wakawekwa ndani. Lakini lililonishtua zaidi ni kuwekwa ndani na wakina mama wanaonyonyesha. Mama mmoja ananyonyesha mtoto wa wiki 3 na watoto wadogo wa miaka 2, miaka 3, 4 wamelala ndani na mama zao. Kwa hiyo ndio tumeenda kule, tumewakuta ni kweli, tumeonana na maafisa wa polisi, tumeonana na OCCID wa mkoa, na kwa hali ilivyokuwakuta wakina mama na watoto, tukawalazimika kuwatoa, kupata kibali cha kuwatoa haraka ili wakapate maji ya kunywa, wale chakula. Tumewapitisha, wamepata chakula, wamewapa nyumbani, wameoga, na sasa ndio hali zao ni afadhali kidogo kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Ninachoweza kusema hivi, kweli Tanzania tumefika mahala ambapo tunaweka hata wakina mama wanaonyonyesha ndani kwa masuala ya kisiasa, ya mabishano kati ya raia na DC wao. Jeshi la polisi likaamrisha kwenda kukamata watu hawa. Sijui, mimi sielewi. Kwa hiyo ndio ndugu waandishi, ni wakina mama wanne, wasichana watatu. Nikisema wasichana naelewa, watoto watano, moja ni chini ya wiki 3 ananyonyeshwa na mama yake, na wengine hawa ndio nao tumewakuta hohehahe, wana njaa, wana kiu kwenye kituo cha polisi. Sasa mimi nachokiuliza, hivi kweli watoto wadogo hawa wa miezi 3 wanaonyonyesha na mama yao kwenda kulala sel, kwenda kulala kwenye kituo cha polisi, wakina mama wananyonyesha, wamekamatwa, wameletwa hange hange hapa kwenye kituo cha hivi ni sahihi? Hivi ni kweli jeshi letu la polisi kwa matendo haya hivi limefanana au limekuwa sawasawa na jeshi la makaburu wa Afrika ya Kusini wakati ule ambalo alikujali maslahi na maisha ya wananchi? Hivi polisi wetu wamefikia kiasi hicho cha kuweka wanawake ndani wanaonyonyesha bila sababu zozote za msingi?
Hivi ni kweli polisi wetu maadili wanayoyafanya ni sahihi kwa taifa letu, au wamechoka na kazi ya upolisi waliopewa? Ni matendo ya udhalilishaji. Tunadhalilisha mpaka wanawake, mpaka watoto wachanga. Hivi hili jeshi tulivumilie mpaka lini kwa tabia hii? Jeshi la polisi halijawa reformed tangu uhuru, liko vile vile tangu makaburu, tangu wakoloni wamebadilisha kutoka kuvaa patis na wanavaa sasa suruali na viatu kuliko ilivyokuwa zamani. Lakini inavyoonekana kwa maadili bado ni jeshi lile lile linalofanana na jeshi la wakoloni na jeshi la makaburu, kutesa wanawake, kutesa hivi hivi hao watoto wangekufa kule kwenye sel, wangesingizia kitu gani? Tunafikiri tabia hii si sahihi kabisa. Ni kweli wakina mama hawa wamefanya fujo mpaka wakamatwe waletwe? Moja nasikia ni mke wa mwenyekiti wa Chadema pale kijijini ambaye ndiye aliyeshinda uchaguzi. Polisi wamemkuta mumewe hayupo, wamemkamata mke, wamemlaza ndani kwamba twende ukaonyeshe. Na inaonekana anavyoeleza nyumba yake imevunjwa madirisha, imevunjwa nini. Sasa tunapenda kujua hii habari. Hivi kama DC mwenyewe ndiyo mhalifu, hivi twende kwa nani? Na kwa bahati mbaya mkuu wa mkoa hayupo, yuko safari. Na kwa bahati mbaya DC huyo huyo ndiyo anaekti badala ya mkuu wa mkoa aliyesafiri. Hakuna mahali kwa kupeleka kesi hii kisiasa. Kwa hiyo labda kumngojea huyo mkuu wa mkoa arudi au viongozi wa ngazi nyingine wachukua hatua juu ya DC huyu. Na DC huyu sio mara yake ya kwanza kufanya uchokozi na kugombana na wananchi. Huko Namanyere amefanya hivyo, na Ntalamila amefanya hivyo. Sasa chuki ya DC kwa watu, kwa wananchi wake, atawaongoza namna gani? Lazima mamlaka itazame namna ya kumwondoa huyu DC katika sehemu hiyo. Amechafuka, hawezi kuongoza watu. Yeye ndio mwanzilishi wa vituko vyote hivi. Kazi ya kutangaza matokeo ya uchaguzi sio kazi ya DC, sio kazi yake. Kazi angekwenda mkurugenzi wa halmashauri, ndio muhusika katika yeye, akaenda kutangaza kama nani. Ni kujipeleka kimbele mbele tu kwa kazi ambazo hazimuhusu kabisa. Wako watu wanahusika katika swala hili, katika kutangaza uchaguzi. Na nafikiri wananchi la wanajiuliza, hivi we DC kweli ni kazi yako kufanya hivyo? Na tulikuwa tunafikiri mamlaka lazima ichukue hatua ya kumwajibisha huyu DC kufanya kazi ambazo sizo zake na kuleta vurugu na kutokuwa na imani na nchi na viongozi wa juu. Na tutashangaa kama baada tabaki, maana hakubaliki sasa. Ni tatizo. Na tutaendelea kuwaeleza. Tunamgoja mkuu wa mkoa aje tumueleze tabia ya huyu DC wake, vitu anavyovifanya havifanani kabisa na hata kwa polisi. Hivi kwa polisi kesi ya wanawake kuwekwa ndani na watoto wachanga maana yake ni nani? Kamanda aliyetoa amri hii? Unamkuta mtu unayemtafuta, unamkamata mwanamke na watoto, unamwambia utakwenda kuonyesha. Atakwenda kuonyesha mtu ametoroka. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, swala hili sisi wazee imetukasirisha sana, na nafikiri bado kitendo hiki ni unyanyasaji mkubwa mkubwa sana kwa wanawake na watoto, kulazwa ndani kwa kesi ipi? Walichokifanya ni kipi hawa wanawake na watoto? Lazima tujiulize na tupate majawabu juu ya swala hili. Kwa hiyo hawa wote hawa wako hapa nyumbani kwangu.
Tunajaribu tupate chochote, wapate chakula, na tumeuliza hivi, nyinyi hamwezi kuwarudisha huko kwao mlikowatoa? Polisi wanasema sio kazi yao. Really, wewe ukabebe watu watoto na unasema sio kazi yako manake? Na tunaona nayo kuna kasoro vile vile. Kwa hiyo waandishi wa habari, hii ndio lililotupata katika mkoa wetu wa Rukwa, na bado tutalitolea ufafanuzi zaidi na msimamo zaidi juu ya tukio hili. Tunategemea kwenda huko kijijini Talamila kwenda kutazama hali ilivyo ya wananchi.